Ni safari ya kumsaka shupavu mwenye kiu kubwa ya mafanikio ndani ya jamii.
Nachojivunia ni kwamba Bosi Leah ameweza kuniamini mpaka ameniweka mahali hapa. Najisikia amani na furaha kwa sababu ni kazi ambayo nimeichagua na naipenda.
Ni simulizi yenye utamu ndani yake, ikithibitisha tafsiri halisi ya kuziishi ndoto. Yeye amekuwa shujaa kwa sasa. Huyu ni Leah Masalu ambaye mtaji wa shilingi 100,000 miaka 2 iliyopita ulizalisha wazo la kuanzisha HEACA, yani Health at Affordable for All.
Pale nilipokuwa natamani nifanye kitu gani nifanye niongeze kipato kama mwanamke, ndipo nilipopata wazo la kufanya biashara kwenye viungo. Wakati naanza, naweza kusema hali yangu ya maisha ilikuwa ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kwa kipato kama mimi nilikuwa sina, na nilianza na mtaji wa shilingi 100,000, ambayo 100,000 nilienda sokoni nikanunua viungo baadhi ambavyo nilikuwa navihitaji, na nilianza kwa kutengeneza bidhaa mbili, chai na pilau.
Wasiwasi na mapambano ndio njia ya kufikia mafanikio. Tamaa ni sumu katika kufikia malengo.
Na kukata tamaa kuna kujaje? Pale ambapo umetengeneza bidhaa yako, kama sisi wajasiriamali ambao ni wazalishaji, unapopeleka sokoni wanakwambia hiyo bidhaa haijulikani. Sasa mimi siwezi kuiweka hapa kwa sababu mtu anakuja hapa anataja brand fulani ambayo tayari ishapata jina. Kwa hiyo pale unahitaji kuweza kujielezea na kuielezea bidhaa yako. Na ndicho tulichokifanya, au unasema na ndicho nilichokifanya. Nilitembea madukani, niliongea na wadau, niliongea na watu mmoja mmoja. Yaani yeyote aliyekuwa mbele yangu niliamini huyu anaweza kuwa mteja, na kweli alikuwa ni mteja.
Ushupavu uliothabiti huimarishwa na mwenza mwenye kuthamini kile ufanyacho.
Tukubaliane tu kwamba wakina mama wana uwezo mkubwa, na labda yamkini makuzi yetu yanaweza yakatufanya tukaamini kwamba baba anafahamu na kuelewa kila kitu, na kitu ambacho si kweli. Ukiwa tayari kusikiliza kile kinachokuja kutoka kwa mke wako, ukajipa muda wa kukifikiria na wewe kwa akili yako na kumuuliza zaidi sehemu ambazo una mashaka, hakika mtatengeneza kitu.
Mitano ijayo anasema itakuwa miaka yenye mafanikio kwake.
Najiona nitakuwa mjasiriamali mkubwa ambaye nina kiwanda kikubwa sana cha viungo vya chakula. Baada ya miaka 5, Mungu akijalia, TBC karibuni tena, basi mtanikuta katika sehemu ambayo pia tutawaambia Watanzania before and after.
Ama hakika wewe ndiye shupavu wetu wa leo, nasi tutafika kushuhudia. Idris Abubakar, TBC.